Nami nawaletea ujumbe kutoka kwa Bwana. Leo hii Mwenyezi Mungu amenituma niwafikishie ujumbe eli nyote binadamu mtesekao na shida zilizowasonga kama miiba iliyomo katika msitu wa nyika. Basi Bwana amenituma leo hii kuja kuhabarisha habari njema, kuwafuta machozi, kuwafuta makovu, kuwaondolea vidonda vilivyomo katika mioyo yenu, na hata wale walioelemewa kwa mizigo ya dhambi, wale walioelemewa kwa mikosi, mabalaa, vitimbwi, mikosi, mabalaa, kila aina ya mseto katika maisha yao. Mwenyezi Mungu leo hii amenituma kuja kuwapa habari njema. Itazameni siku yake mlioitenga kwa ajili ya kumwabudu yeye, maana yeye ndiyo muumba wa mbingu na nchi. Mungu aliumba ardhi, aliyoifanya mimea, aliyoifanya miti, miti ikaota kuwa design tofauti tofauti. Yeye ndiyo aliumba wanyama wa aina kila aina, akaumba sehemu, sekta tofauti, akaumba bahari, akaumba ardhi, akaumba udongo, akaumba mbingu, anga, akaumba mianga mikubwa, mwezi, jua, nyota, nazo zivume zote zikikuheshimu wewe mwanadamu uliumbwa katika dunia hii. Thamani yako ni kubwa kama ilivyokuwa forsali au haladali au tunasema dhahabu. Thamani yako haiwezi kazidi kitu chochote duniani. Hata zikawa pesa taslimu kiasi gani, haziwezi fikia thamani ya wewe binadamu ulivyojaliwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuweka katika kiganja chake, amekukumbatia katika fumbatio lake, wala hutoweza teteleka wala kuangamia endapo hutamwamini yeye. Yeremia 16 mstari wa 7 nakwambia kabisa, yeyote awaye karibu naye atakuwa ni sawa na mti ulio karibu na mto, ambao mizizi yake itapenya katika maji yaliyo katika mto huo, na wala majani yake hayatapukutika kipindi cha msimu kijapo, na utaendelea kustawi na kunawiri, na utakuwa mzuri kabisa kabisa kabisa. Basi Bwana ameniambia toka leo hii jina lake lisikauke katika mdomo wako, kinywa chako, na kama endapo utapuuzia ujumbe huu, Bwana naye atakugeuza kisogo pia. Na endapo utaufuatilia ujumbe huu na kuutii, Bwana atakufungulia njia zilizokuwa giza mbele yako. Hakika Mungu ndio kila kitu. Chaneli yetu ya nyumbani inatufundisha Mungu ndio kila kitu. Basi jaribu kusubscribe, kulike video hii kwenye Facebook na kushare na kutoa komenti mbalimbali, ili tuweze kufanya vitu ambavyo vitakuwa makinifu kwa watu wote walio ulimwenguni. Amen. Wako Franco Sato, mtumishi wa Mungu aliye hai.